Lakini ndo tunaambiwa na sisi wote. Hizo aya bado zipo na tunazisoma. Ukiisoma aya ujumbe wake ndo unaambiwa wewe. Qul, sema, a'udhu birabbin nasi, ninajikinga kwa Bwana mlezi wa watu, the cherisher ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, ninajilinda kwa mfalme wa watu. Ilahi nasi, ninajilinda kwa Mola wa watu. Sasa maana ya Rabbu, Allah yeye ndo akajiita Rabbul Alamin, ndiyo mlezi wa walimwengu wote, viumbe wote waliopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Rabbu wao ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya majina ni majina ya Allah kwa mujibu wa hiyo Qur'ani. Alikusudia tupate ujumbe huo. Lakini ni majina ambayo wanashirikiana kati ya yule wa kweli na wale feki. Jina ambalo ni la pekee la Allah, halina jamu wala halina mwingine aliyepewa, ni Allah, ismu dhati. Lakini majina mengine yanakubali jamu, yanayo plural, na huwa yanatumika kwa wengine wasiokuwa yeye. Kwa hiyo alivyoambiwa Mtume, qul a'udhu birabbin nasi, sema ninaomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Rabbu nasi ni Allah kakusudiwa. Inajulikana duniani wako arbabun. Arbab ni jamu ya neno rabb. Kwa hiyo wanadamu wanao arbab, marabi wengi tu, wanawapenda, wanawaheshimu, wanawathamini, lakini wanamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin. Mapenzi ya mtu utayakuta yako kwa jini wake, yako kwa kiongozi wake, yako kwa kuenzi wazee wake na mila yake ya jadi kwao walikozaliwa. Sasa ukimletea cha Qur'ani, analinganisha na alichokizoea, akakifadhilisha alichokizoea, akakidharau kilichopo kwenye Qur'ani. Kwa maagizo haya Mtume aliambiwa hata kama kwao kakuta kuna wazee wake wana mila yao, wana dini zao, wana miungu yao, yeye akimbilie kwa yule ambaye ndo wa juu zaidi, ndo anayestahiki sifa zote na heshima. Qul a'udhu birabbin nas. Hawa kama wanao arbabu wao, wewe elekea kutaka ulinzi kwa Mola mlezi, Bwana mlezi wa watu. Anamaanisha Allah. Maliki nasi, na neno malik mfalme linayo plural. Wako muluk, wafalme wengi tu. Lakini hapa akajiita kwa jina hili kwa kutufunza sisi duniani wako wafalme wengi wanaheshimiwa, wanaogopewa, na wengine walikuwa wanaabudiwa na watu wao, kama alivyosema Firaun, ana rabbukumul a'la. Na mahala pengine kawaambia hasa watendaji wake wakubwa kabisa, watu na heshima zao, akawaambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, fahamuni mimi sitambui nyinyi kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Yani sio watu wapuuzi tu raia. Kasema ya ayuhal malau, ni watu walio karibu katika utendaji wa dola, na wao pia kawaforce, kawamiliki. Anawaambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sitambui kwenu kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu, mimi ndo Mungu mkubwa. Yalikujaje yote haya? Kwa sababu ufasaha wa mtu aliyepewa utume na Allah hauwezi kuupita ufasaha wa mtu wa kawaida mpuuzi tu. Kampeni dawa ya Musa, anaongea kwa hoja, anatoa dalili na kapewa msaada wa miujiza. Kwa akili iliyo salama hawezi kudharau baada ya kufahamu ukweli, atakubaliana na ukweli. Lakini huyu bwana alitumia nguvu alizonazo kuwapinga watu wasiukubali ukweli na wafuate matakwa yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo muluk wapo, Allah akalitumia hili neno akalinasibisha na yeye jina lake hilo Maliki Nasi, akalinasibisha na binadamu.
Na ilah ni mwenye kuabudiwa, lakini yeye hana haja ya kumwabudu yoyote. Anategemewa, hamtegemei yoyote. Kwa hiyo hata kama watu wanaweka masanamu yao, yale masanamu hayategemei chochote kwa binadamu, hayana msaada wowote kwa binadamu, hayamuabudu binadamu, lakini watu wameyaadhimisha, wanayaabudu, wanayaomba msaada, wanayataka haja, wakayaita ilahu, wakayaita aliha, waungu. Maana wao wanao wengi waungu wao. Allah akamwambia mtume wake, ilahi nasi, taka ulinzi kwa Mola wa watu. Na kwa nini haya majina matatu ya Allah yakakaririwa na kumtaja binadamu ndio muhusika mkuu na ndio dhalimu kupitiliza? Wakana al-insanu innahu kana dhaluman jahula, binadamu ni dhalimu kupitiliza na ni mjinga mpumbavu kupitiliza. Wengine utashangaa ni wasomi, wana viwango vya juu vya elimu, lakini kadari ya Allah na maneno yake hayaanguki chini. Binadamu ni dhaluman jahula, kapitiliza kwenye udhalimu ukimkuta kwenye dhulma yake, na kapitiliza kwenye ujahili, hana maamuzi mazuri, hajui kipi bora cha kuchagua. Hata akawa msomi akawa tajiri, unamkuta yuko hivyo ovyo ovyo tu. Kwa hiyo mtume akaambiwa atumie hayo majina yamehusishwa na binadamu. Qul a'udhu birabbin nasi, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nasi, mfalme wa watu Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nasi, Mola wa watu Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa watu wanao arbabu wao, wanao muluku wao, wanao aliha wao, lakini kwa mwenye akili, mwenye kumfuata huyu mtume kama alivyoambiwa mtume, na yeye mwenye akili anatakiwa ajiweke hapo. Akutoshe Mola wako peke yake, wahdahu la sharika lahu, peke yake, hana mshirika na hapendi mambo ya kufanyiwa shirikisho. Kwa hivyo basi, aya hizi za Suratul Mulk, Allah amesema khalaqal mauta wal hayata, kaumba mauti akaumba na uhai. Mauti ndio yametajwa mwanzo kwa sababu ndicho kitu cha awali. We kabla hujaja hujawa hivyo unavyojiona sasa hivi, ulishapitia katika hali ya ufu, we ulikuwa maiti, hujulikani kabisa. Allah ndo akakuleta katika uhai, unaonekana kwenye uwepo, kwenye existence. Halafu utakufa uingie kwenye umauti tena, ukae barzakh. Halafu baada ya hapo utatolewa uletwe tena kwenye uhai. Huo ndo uhai wa milele. Kwa hiyo cha kwanza ni mauti. Siku ya kiyama hiyo, baada ya kufufuliwa, watu watakaokuta matokeo mabaya, wameharibu utumishi wao, watalalamika, watachukia, watalalamika na watachukia. Watasema, Allah anatusimulia katika aya ya 11 Suratu Ghafir, innal ladhina kafaru, wale waliokataa mpango wa Allah Mola wao, hawakuishi kwa mujibu wa mwongozo wa Muumba, wameishi kwa miongozo mingine. Na si lazima wao wamesema Mungu hakuna au hatuamini akhera. Wengine ndo akina sisi, tunaingia misikitini, tunatamka shahada, tunaswali, tunatoa sadaka, lakini tunafanya mambo nje ya kiwango na chini ya kiwango na nje ya utaratibu. Kwa hiyo ule mpango wa Muumba tunaukataa, tunafanya mambo kwa mazoea na mipango tuliyoridhika nayo. Sasa Allah ndo anasema watu wa aina hii yunadauna, wataambiwa siku ya kiyama, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Wallahi, chuki ya Allah alionayo leo ni kubwa zaidi kuliko chuki mlionayo kwenye nafsi zenu, mnavyojichukia wenyewe, mnachukia matokeo mlioyakuta. Watu watachukia, lakini na Allah naye atawaambia kama mmechukia matokeo mlioyakuta hapa, chuki aliyochukia Allah leo ni kubwa zaidi kuliko chuki mliochukia nyinyi. Idh tud'auna ila al-imani fatakfurun, Pale mlipolinganiwa imani, mumuamini Mola wenu, mufuate utaratibu wake, mukakataa. Nyinyi Waislamu, lakini mnaishi kwenye mila sio ya Kiislamu. Munayo Qur'ani, ni mwongozo kwenu, mnaishi kwa miongozo mingine. Mumeletewa mtume, munamkana, mnathamini matamko na kauli za watu wengine ambao nyinyi mnapoteza akhera yenu kwa kuwafagilia wao dunia yao. Kwa hiyo mmemkataa Mola wenu na mkafanya mnavyotaka kwenye dunia yenu. Kwa hiyo chuki ya Allah siku hiyo itakuwa ni kubwa kuliko chuki watakayokuwa nayo watu waliokuta matokeo mabaya. Kajitahidi kufanya kule, anaambiwa umefanya sivyo. Kalu, watasema hawa watu walioharibu utumishi wao. Allah atuhifadhi sisi tusiwe kama hao. Watasema rabbana amatana thnataini wa ahyaitana thnataini, Mola wetu umetufisha mara mbili na umetuhuisha mara mbili, umetuweka katika ufu mara mbili na umetuweka katika uhai mara mbili. Faatarafna bidhunubina, hayo ndo maneno wanaomba radhi hapo, tunakiri makosa yetu ya Allah. Fahal ila khurujin min sabil, je, kuna njia ya kutokea kwenye matokeo haya mabaya? Tatusaidia? Hakuna, hakuna njia ya kutokea. Kwa hiyo anasema tumeishi katika ufu mara mbili. Tafsiri ya kufa mara mbili na kuwa hai mara mbili iko katika Suratul Baqara, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hizo ni kufa mara mbili na kuhuika mara mbili. Kaifa takfuruna billahi, inakuja kujaje nyinyi mnamkufuru Allah, mnakataa mipango yake, na nyinyi ni viumbe, yeye ndo kawaumba kakuleteni hapa, munakataaje maagizo yake? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi hapa ulimwenguni hamkuwepo. You are all out of existence, hamkuwepo. Leo mmeletwa hapa, mnakuwa nyinyi ndo mnafahamu zaidi, mna maamuzi kuliko mnavyopangiwa. Fa ahyakum, Allah ndo aliyokuwekeni kwenye huu uhai mnauona. Kuntum amwata fa ahyakum, mlikuwa katika ufu hamkuwepo, yeye anawajua, lakini nyinyi hamkuwepo. Fa ahyakum, akakuwekeni kwenye uhai huu mnaouona. Thumma yumitukum, halafu mnajua uhai huu utakwisha, mtakufa, atakufisheni. Thumma yuhyikum, baada ya kufa huko kwa mara ya pili atakupeni uhai tena mwingine, huo ndo wa milele wa kudumu. Inakuwaje mnaharibu, mnakataa, mnakufuru? Thumma ilaihi turjaun, halafu safari yote hii, vituo vyote hivi ndio safari yenu ya kurudia kwake. Kwa nini mnakataa, mnamkufuru? Mmejiamini vipi? Mna ujasiri gani? Ndugu zangu katika imani, kwa ujumla hutuba ambayo nimeitoa, nataka tuwe tunajitambua, tujifahamu sisi ni makhluk, viumbe, na tumfahamu Khaliq wetu. Hatukuja hapa kwa bahati mbaya au kwa maombi kwamba tumeomba tuje. Kila mtu kajishtukia yupo tu katika hii dunia. Ufahamu dunia ina mwenyewe, na vilivyomo katika hii dunia ukiwemo na wewe vina mmiliki wake. Lazima uwe na heshima, uwe na adabu, uwe mnyenyekevu. Alafu ujue safari yako ni ndefu na mwisho kuna matokeo mabaya. Umepewa wewe nafasi ya kujiandaa mwenyewe, kujitayarishia matokeo mazuri. Ukizembea unajiharibia mwenyewe. Unatakiwa utume, uwe makini, ufanye mambo kwa kufuata na kuheshimu utaratibu, na ukifanya ufanye vizuri